Zile na ile moja ambayo mchezaji kwa ujumla, lakini ameenda kule na nini, amekuwa mchezaji bora Afrika Kusini tano, si ndio?
Man of the match.
So man of the match ni mchezaji bora mashindano yale ya Toyota Cup, yaani MVP wa Toyota Cup Stephane Aziz Ki kachukua hizi tano.
Ya Toyota Cup.
Nyie fanyeni reference duniani. Hata Maradona mwaka 86 anapeleka Argentina kucheza fainali kombe la Euro na Ufaransa, tena hiyo Maradona hajawahi kufika hizo namba za Stephane Aziz Ki ndani ya wiki moja tuzo tano.
Ah, mwalimu.
Narudia tena, ndani ya wiki moja tuzo tano. Ukinitajia unachukua milioni 10. Ronaldo tena ubonda, Messi amecheza, nitajie. Ndani ya wiki kachukua tuzo tano. Ndio namba 10 bora kwa sasa hivi duniani. Duniani, sio bongo, duniani. Nitajie Stephane Aziz Ki Magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Jana Mwalimu, inaonekana Yanga mna jeuri sana. Hii jeuri inatokana na nini?
Kwanza lazima tumshukuru GSM, tajiri wa mpira. Kazi kubwa ambayo amefanya. Neno lake tu moja, Yanga bingwa. Yanga bingwa kama Stephane Aziz Ki, Yanga bingwa kama Chama, Yanga bingwa kama Baleke. Unaelewa? Alafu chini ya ubongo wenye maarifa ya kutosha, Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Simba yenyewe bosi wao Engineer Hersi Said. Mazembe bosi wao Engineer Hersi Said. National nafasi ya kwanza kwa ubora, bosi wao Engineer Hersi Said. Kijana mdogo mwenye maarifa miaka 36 ametengeneza timu bora ambayo ni tishio duniani. Sasa hivi tuko level moja, Madrid na Yanga Africa ndio timu pekee kubwa kwa sasa.
Labda mwalimu, kwa kuongezea, kwa kumalizia, jana tumeona jinsi ambavyo walikuwa wakitambulishwa bullet ya Simba, benchi la ufundi na wachezaji wao, lakini style waliotumia carpet na kutandika kanga kwa utamaduni wanasema wa Kitanzania. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Yale mtokea yule anawafuga sinamkumbuka, hamtasahau. Yule anawafuga sinakumbuka kilichomtokea.
Nakumbuka vizuri.
Alivaa nini?
Tenge.
Kanga. Alivaa nini?
Kanga.
Kanga.
Kwa maana yake pale wanamsujudia anayewafuga chawa wao ndio akaweka kanga. Kanga anavaa watu gani?
Wamama.
Kanga anavaa watu gani mwandishi?
Simba Queen.
Wanawake. Ile ilipoanzishwa mwaka 36 iliitwa Queens wanawake. Kuvaa kanga mwanamke ni vazi lake. Ukiona jana amevaa kanga ni vazi lao, unashangaa nini?
Hawajavaa, wamekanyaga.
Kukanyaga si ndio? Anakanyaga nani? Si vazi la mwanamke? Si kanga? Kwani mwanamke alikudondosha kanga? Si ndio vazi lake? Zamani nikakwambia hiyo ni vazi lao la asili. Unanielewa mdogo wangu? Kwa ni vazi lao, kama mwanamke akivaa kanga ni sawa, na hiyo ndio utamaduni wao wanawake. Sasa mimi kosa yangu ni gani?
Sawa na maiti kuvaa sanda.
Unanielewa? Hiyo ndio kwa
Kwa hiyo salamu zako ni